Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mwenye faraja yote kwa ajili ya maisha yetu, ulimleta huyu Baba Stephen Mwangalaba katika maisha haya kwa neema na upendo wako. Ulimpenda toka mwanzo wa kuumba kwa misingi ya ulimwengu. Umlea toka utoto wake, ujana wake, hata uzima, hata utu uzima wake, hata mkamjalia kuwa na mama yetu huyu na kupata watoto na wajukuu Bwana, ambao Mungu tumesikia kwa ushuhuda kwamba ni taasisi iliyo imara. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake ambao tumeupokea kutoka maisha yake. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo ulimhudumia Bwana katika tabu zake zote za kuugua. Mungu usiyetuacha, Mungu usiyekata tamaa, Mungu unayetuponya. Hata Mungu kumwita baba yetu Bwana njia nyingine ya kumponya aondokane na maisha haya. Na sasa Mungu wetu amemwacha mama yetu mjane, amewacha Mungu watoto wake na wajukuu na ukoo mzima Bwana. Tunaomba Mungu neno lako la faraja kutoka mbinguni likamfunike kila mmoja Bwana. Lakini pia Mungu libariki na kulifariji kanisa lako, jamii ya Mahanji Mungu na waombolezaji wote Bwana, katufariji Mungu kwa neno lako lililo takatifu. Mungu asante Bwana, makutano haya Bwana yamesikia neno lako Mungu, na masikio sikia neno la Bwana ambalo Mungu limehubiriwa mahali hapa. Na Mungu sasa mtumishi anakwenda kupumzishwa katika nyumba ile ambayo Mungu ameandaliwa. Umbariki Mungu atokapo na ingiapo, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru, ameni. Basi Stephen Mwangalaba Mwambije, Bwana akubariki utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Ameni. Twendeni kumsindikiza pendwa baba yetu Mwangalaba katika nyumba ile ambayo ameandaliwa. Ameni.
Apungwenda pakisonga telenga
Weka hapo juu.
Namba
Angalieni vidole vya watu.
Sasa nyie msingekuwemo.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Na kamba sita hapo.
Sogea mbele kidogo. Ngoja msiachie huko. Nyanyua kamba.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependeza kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu baba yetu Stephen Mwangalaba Mwambeja kutoka katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Ameni. Mzee wetu Stephen Mwangalaba, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu ambaye alibatizwa katika mauti yake atakufufua siku ya mwisho. Ameni.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hatuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
kama na utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tusamehe, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ndugu zangu, na tupokee baraka za Mungu. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, afanyeni kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, na akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Ameni. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie uso wake na kuwafadhili, na Bwana ainue uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Basi tuombe mafundi wetu muweze ku
Zile mbao chache
Acha.
kama mnataka mwachie.
Ngoja weka. Hizo tandika tu tumalize sisi tutaendelea baadaye.
Sina nini?
Tupo hapa kwa ajili ya kuwafariji wafiwa, wacha waweke kama amani yao ipo katika hilo.
Endelea kuweka tu.
Sogeza huyu, weka pembeni, sogeza. Sogeza huyo.
Sogeza, isogee kwanza eh.
Sogeza, sogeza kule, sogeza.
Huwa amesogeza sana.
Basi tutapanga baadaye.
Ah, sogeza.
Halo, inatosha tusogeze kitu chache.
Sogeza.
Tosha hivyo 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 hivyo. Kananisha tu kidogo. Adjust bei, tosha hivyo.
Sogeza. Sogeza tena.
Sogeza kidogo tu. Hapo sawa.
Sogeza, sogeza tena. Na sogeza tena. Bado ukae mpaka kwenye gebo yake. Sogeza.
Kumbe mlivuta hii hapa.
Eh, sawa. Kazi yako. Ya,
Asante fundi. Kazi yako itaendelea sikumaliza. Ili ufanye kwa uhuru baadaye. Baba Taji, asante kwaya. Wa pili.
Fuata baada ya hapo tunamwomba Baba Askofu atuwekee shada takatifu.
Anakaa mwisho.
Sawa. Basi baada ya hapo afuate watoto wa marehemu.
Watoto wa marehemu,
Watoto wa marehemu. Kwa heshima na upendeleo tutaanza na Mama Hilda pamoja na watoto. Ili nafasi Mama Hilda na watoto.
Mama Hilda na watoto.
Mama Hilda. Asante.
Anayefuata
Hilda Kalewela. Hilda Kalewela.
watoto tayari,
Yuko mbali. Suma Kalewela. Amos akifuatiwa na Mpoki. Amos
hao ni watoto. Watoto karibuni, mchukue mashada.
akifuatiwa na Subi, akifuatiwa na Twanduke,
Tuanduke. Mwingine
akifuatiwa na Hezron,
Hezroni,
akifuatiwa na kaka zake marehemu,
kaka wa marehemu, kaka wa marehemu, kaka zake,
kaka zake marehemu, wadogo zake,
Wadogo zake.
wadogo zake,
Wadogo wa marehemu,
na wakifuatiwa na uwakilishi wa wajukuu wa kiume,
wajukuu wa kiume wa marehemu,
wajukuu wa kike,
wajukuu wa kike. Umemaliza?
mama wa marehemu,
Upeane nafasi.
balozi,
Balozi,
dada, wakifuatiwa na dada zake,
dada wa marehemu, balozi. Asante mzee.
Na kwa sababu ya muda
Dada wa marehemu,
shada lililobaki atakabidhiwa askofu.
msalaba wa askofu mpe huyo
Basi shada mkapewe mchungaji.
halo, msalaba utabaki nao ni weka baadaye. Asante. Mpe mchungaji wa parish.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue tena nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa hatua hii tuliyofika ya kumsindikiza mzee wetu Mwangalaba Steven. Asante sana wachungaji na watumishi wa Mungu wote mliofika. Asante sana kwaya zetu, lakini pia ndugu zetu waliojenga nyumba hii, kuchimba na kujenga, twatambua mchango wenu katika jambo hili. Mungu awabariki sana. Basi Mungu wetu wa amani atubariki sisi sote na tuenende kwa maana yake Bwana. Ameni.
Tulombile.